Kwanza kabisa, mapema mwaka huu nilifanya ziara nikiwa na naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Waitara, lakini pia tulikuwa na watendaji wa mfuko wa mawasiliano kwa wote na mtendaji mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kwa wote. Pia tulikuwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayehusika na mawasiliano. Tulifanya ziara kwa ajili ya kuhamasisha swala zima la mradi wa anwani za makazi na postcode, na tulifanya ziara hapa Sengerema specifically kwa ajili ya halmashauri ya Sengerema na halmashauri ya Buchosa, na tulitoa semina kwa madiwani kwa niaba ya mkoa wa Mwanza kwanza, ili kuhakikisha kwamba swala zima la anwani za makazi na postcode linazingatiwa kwenye mikoa yetu Tanzania nzima. Lakini kwa kweli nimekata tamaa na nimesikitishwa sana na maendeleo ya utekelezaji wa swala zima la anwani za makazi na postcode kwa eneo hasa la Sengerema, kwa sababu nilitegemea baada ya semina ile ambayo tuliifanya kwa karibu masaa 5 tungekuta madiwani na wanaohusika na kutupatia majina ya mitaa wameshatoa, lakini mpaka leo tumekuja pale madiwani bado hawajatupatia majina ya mitaa kwa ajili ya utekelezaji sasa wa anwani za makazi na postcode. Nitoe wito kwa Tanzania kwamba tunawaomba madiwani kokote pale walipo hapa Tanzania watupatie majina ya mitaa ili zoezi zima la anwani za makazi na postcode liweze kutekelezeka. Kuna faida nyingi mbalimbali ambazo zinatokana na kuwepo kwa mfumo wa anwani za makazi na postcode. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, nchi yetu ya Tanzania kila kipande cha ardhi kilichopo tayari zina postcode, zina namba maalum inayotambulisha eneo hilo, na tumezigawa katika zoni 7. Kuna zoni 6 ziko Tanzania bara na zoni 1 namba 7 iko upande wa Zanzibar. Kila kata ina postcode yake. Tunabakisha tu kupata majina ya mitaa pamoja na namba za nyumba. Tunaomba sana madiwani wetu, madiwani ambao wamechaguliwa na wananchi, wamalize hilo zoezi. Tunahitaji tuanze kutekeleza hilo zoezi la anwani za makazi na postcode mapema iwezekanavyo kwa ajili ya uchumi wa nchi. Tukumbuke kwamba tumekwisha pita maeneo mbalimbali ya dunia hii. Watu sio tena wanaokwenda tena posta kuchukua barua zao na vifurushi. Watu wanaletewa nyumbani. Ili biashara mtandao iweze kuwa na tija, ni lazima mtu aletewe bidhaa nyumbani. Sasa hivi mawasiliano yamepanda sana. Watu wanawasiliana, wanafanya miamala mbalimbali kwa kutumia mawasiliano. Unaweza ukatuma pesa kutoka hapa Sengerema ukatuma Mwanza kununua kitabu. Tunategemea hicho kitabu kiletwe kutoka kikufikie nyumbani kwako. Kitakufikiaje nyumbani kama hujapata anwani za makazi na postcode ambayo inahusika? Tunahitaji sasa madiwani watusaidie katika hilo. Wasilete maneno maneno wala wasibishane kwa vitu ambavyo havina tija. Tulitoa semina kuwaelekeza namna nzuri ya kutupatia majina ya maeneo ya mitaa. Wafanye kazi yao, sisi na sisi tuendelee kufanya kazi yetu, kwa sababu tukiendelea kuruhusu Watanzania wao wanachukua muda mrefu kwenda kufuatilia huduma mbalimbali, tunafanya makosa na uchumi utaendelea kudumaa. Sisi tumejipanga kama sekta ya mawasiliano kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhakikisha kwamba Watanzania wanarahisishiwa maisha katika huduma mbalimbali. Hatuhitaji Mtanzania tena achukue mzigo wake kutoka Mwanza kuja hapa Sengerema kwa kuufuata. Tunataka mzigo ndio umfuate wewe mwananchi, kwa sababu namna ya kulipa iko wazi na watu wanalipa vizuri wala hawana shida yoyote. Kusema kweli, kwa mkoa wa Dodoma, maeneo ya Bahi tunafanya vizuri. Tuna mkoa wa Kilimanjaro, tuna Arusha, tuna Mwanza. Mwanza kama Mwanza tayari, lakini tuna Zanzibar na tuna maeneo baadhi ya Dar es Salaam tayari wamekwisha anza kutumia anwani za makazi na postcode. Sasa hivi maeneo ya Dar es Salaam kuna kata ambazo posta inapeleka mzigo mpaka mlangoni kwa ile programu yao ya mzigo mlangoni, na maeneo mengine wameshaanza kufanya hiyo kitu. Tunataka sasa na maeneo mengine ya Tanzania, kwa umuhimu wa mawasiliano ulivyokwenda kasi, watu wafanye kazi hiyo, na hasa kwa madiwani wetu watupe majina ya mitaa. Na zoezi hili tulitegemea mwisho wa mwaka huu lianze kuwa na asilimia angalau 80 kwa nchi nzima. Mpaka sasa hivi tunapozungumza lina asilimia chini ya 50 kwa nchi nzima. Hiyo ni kwa sababu tu hatujapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wenzetu madiwani ambao ndio wenye jukumu la kisheria la kueleza mitaa na kutoa majina ya mitaa kwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu.